Kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Rugimbana kuchunguza ni kwa nini mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma Bwana Antonino Kilumbi amekwenda kutengeneza madawati kwa watu binafsi badala ya karakana magereza kama ilivyokusudiwa na serikali. Magereza mkoa wa Dodoma ilipewa shilingi milioni 24 na serikali ili kutengeneza madawati 480 na kila moja likigharimu shilingi 50,000, lakini uongozi wa gereza hilo ulitengeneza madawati hayo kwa watu binafsi ambapo dawati moja limegharimu shilingi 70,000. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo leo wakati alipotembelea gereza la Isanga mkoani humo akiwa kwenye ziara kukagua maeneo yanayotoa huduma za jamii na kusema ikiwa gereza hilo halikuwa na uwezo wa kutengeneza madawati hayo, kwa nini kazi hiyo wasingeipeleka kwenye taasisi nyingine ya umma? Hivyo amemtaka mkuu wa mkoa Bwana Rugimbana kufuatilia ziada ya shilingi 20,000 kwenye utengenezaji wa kila dawati imetoka wapi na inakwenda kwa nani.
Tuliwapa kazi pia ya kutengeneza madawati na tunaamini tutakuwa mmemaliza, si ndio? Mmemaliza kwa gereza?
Kwenye kumalizia.
Kwani mnachelewa kumaliza? Na hii tuna
changamoto ni mbao.
Mbao.
Wao tunatoa.
Karakana iko wapi? Mmetengeneza mangapi kati ya madawati 480?
Kwa kwenye 3/4 sasa.
Karakana yenu iko wapi? Nataka kuona madawati.
Hatuna karakana hapa ndani.
Mnatengenezea wapi?
Tunatengenezea kwa watu binafsi.
Tumesema fedha hizi ziende kwenye magereza.
Sawa.
Mbona mmepeleka kwa watu binafsi?
Kwa sababu hatuna karakana.
Kwa nini msingepeleka kwenye jeshi la magereza ili jeshi lenyewe linufaike? Ndio ulikuwa mkakati wa serikali. Alafu nimesikia mnaanza kuwachangisha askari kulipia madeni ya madawati. Ni kweli?
Hapana. Hatujafanya.
Isanga hapa anatakiwa kulipia milioni 1.5 wachangie. Anayechangisha mnatoa kwenye mfuko wenu au mifuko ya watumishi?
Hakuna, hatuchangisha.
Mkuu wa mkoa, fuatilia hilo.
Kwa upande wake, mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma Bwana Kilumbi amesema waliamua kupeleka kazi hiyo kwa watu binafsi kwa sababu hawana vifaa. Kuhusu changamoto ya makazi kwa askari, waziri mkuu amesema serikali inatambua na imeweka mkakati wa ujenzi, na kwa upande wa askari magereza wataanzia kwa mkoa wa Dodoma.